Watching CFAM TV, House of Prayer.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Tutasimama pande gani ama ni hapa ndio sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Nina furaha mchana wa leo, nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ametulinda na jamii mpaka mahali tumefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawakaribisha katika ushirika. Nimefurahi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema karibuni sana. Lakini kwa sababu mume wangu yuko karibu, Bwana asifiwe.
Amen.
Nitamkaribisha apate kuwakaribisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi ninasema karibuni, maana sitasimama kwa nafasi zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yuko atasimama na yeye atuambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana. Huyo ndiye anakuwa mume wangu kwa wale hawamjui. Labda kuna wengi hawamjui. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana. Mimi ndio naitwa Baba Caleb na nimepigiwa tu simu, niliambiwa kuanzia jana kwamba kulikuwa na hii shirika na nawaambieni karibuni sana.
Tuko huru kufanya kila kitu ambacho tunajisikia kufanya. Haleluya. Ili kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni wakati mwingine wa ushuhuda, na Biblia inasema ya kwamba aliye na mwana na ushuhuda. Karibu na wenye ushuhuda.
Kuwasalimu na kuwajulia hali, maana inakaa kama nyota ya ushirika ilikuwa imeenda chini kidogo, lakini Bwana ametukumbuka tena. You see, kama for example sasa nikitaka kuleta dhabihu ya kondoo ama ya mbuzi nitagharamika, itabidi nisave ama nifanye nini, nigharamike. Lakini kutii haijui mtoto, haijui mtu mzima. It's just a free thing. That's why inachukuliwa Biblia kwamba ni kitu ya thamani kuliko dhabihu. Kwa maana sasa kutii tu ni kitu kama vile sasa tumekuja hivi, si tumetii neno la mtumishi wa Mungu. Hata atakapoambiwa kwamba wazee walikuwa fulani alikuwa, atasema kwa kweli wameniheshimu. Naona hiyo tayari inatusukuma katika viwango vingine. Tumeshindwa kusonga ama tumeshindwa kufanya mambo mengine kwa sababu ya hili neno kutii. Ni neno bure, yani halihitaji hata nguvu, halihitaji nini. Ni wewe tu uamuke, uambue amuka, amuka, fanya hivi, fanya, that's all. Lakini dhabihu utaenda gharama. So nilikuwa tu nimeona kama hilo neno lilinisukuma jana na nikafikiria, nikawa najiuliza katika maisha yangu, dhabihu na kutii ni nini ya maana mbele ya Mwenyezi Mungu? Lakini Mungu ashasema ni bora, maana kwamba iko na heshima na mambo mengi ndani yake. Kwa hivyo tumetii neno hilo, na nafikiri kwamba siku zijazo tutazidi kujisukuma, tutazidi kuweka mipango mingine kando kwa sababu ya kuendeleza kanisa la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya jioni ya leo au siku ya leo kwa kunipa tena kusimama mbele yenu. Hiyo ni heshima kubwa pia. Na pia nasema pia upendo ni ile hali ya kujali mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Au kumjali mtu fulani au kujali watu wote bila sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wakati nilikuwa nasoma hilo neno nikasema hivi, maana ya upendo ni nini? Kuna wengine wamepeleka upendo kwa namna mingi. Bwana asifiwe. Lakini kuna upendo ambao unampenda tu mtu bila sababu. Kuna mtu anakupenda kwa sababu. Unaweza usinipende mimi kwa sababu sina kitu ya kukupa. Unaweza usinipende mimi kwa sababu ya vile nilivyo. Bwana asifiwe. Yaani kwa sababu, na unaweza mpenda mtu kwa sababu yeye ana kila kitu. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, upendo wa Mungu ni kumpenda mtu bila sababu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usichague mtu, bali mpende kila mtu. Huwa nachukua mfano kwa baba hapa, kwa sababu hata mlevi, mtu ambaye amechafuka anamkumbatia tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Shida yangu ni kwamba mimi nachukia watu wasiposema amen. Maana nitarudia tu hii haleluya ijapokuwa haifai, lakini nitasema tu hadi muitike. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukanyamaza kwa sababu sijasema Yohana asifiwe, nimesema Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kwa wakati huu bila kupoteza muda tutaenda kusoma kichwa cha ujumbe ni upendo.
Upendo tutaenda kupata katika kitabu cha Petro, kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ya 4. Sura ya 4 mlango wake, mstari wake ni wa 7. Sasa sema amen.
Amen.
Amen. Mwenye amepata na atusaidia kusoma.
Amen. Nasema Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Nasema ya kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi uweni na akili mkikesha katika sala. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mkuwe na akili mambo yote, yani jumla ya mambo yote imekaribia. Jumla ya mambo yote ni siku za mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akasema hapo zaidi ya yote mkuwe na juhudi ya kupendana. Haleluya.
Amen.
Kwa nini Biblia ikasema hivyo? Ili uwe na upendo ni lazima uwe ni mtu wa maombi. Lazima umtafute Mungu kwa sala. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona ya kwamba anasema yani jumla ya mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkikesha mkisali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkikesha mkisali, muweni na akili. Kwa nini akasema muweni na akili? Saa hii watu wamekuwa wa kujipenda wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahangaika na kazi zetu, lakini hatuna muda wa kukesha na Mungu. Hatuna muda wa kumtafuta Mungu. Hatuna muda wa kwenda mbele za Mungu kumuomba Mungu. Tumekuja kwenye kazi zetu, tumechoka, tunalala. Na ndio hapo shetani anapopata nafasi. Bwana asifiwe. Kwa sababu umewezekana, yani umewezwa, umechoka. Sasa una muda wa kumtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata katika kesha. Hata katika kesha tuseme tu, yani sio hata lazima ukuje kesha kanisani.
Haleluya.
Haleluya.
Yale matarajio uliyokuwa nayo
Ore nena yieunot apa niata wenduata wenkiderider mbung'a.
na maono na ndoto, shikilia, lakini kwa msaada wa Mungu.
Kake ore teretoto Enkai,
Bila Mungu hutaweza.
ore metii Enkai miindim.
Angalia Yusufu hapa amepitia mapito mengi mazito, mabaya, magumu,
Ng'urai Joseph eimayie engoloto sapuk.
mpaka ndugu zake wakamchukia na kumhusudu ili na kumuua.
Omibai ilalashera lenyena nibai niwuang'ie.
Lakini kwa sababu mbeba maono hafi,
Ore amu ore olanapani lenduata nemee olanapani lenkiderder.
mbeba ndoto hafi, na hata akifa ndoto yake zipo, zitaendelea,
Naa teneye nemeye enkiderider enye.
maono yake itaendelea.
Ore enduata enye naa kelo ake dukuya abaya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
I like this. Hii ni ujumbe nzito kwa kanisa.
Ore ele naa orkilikuai oiroshi te kanisa.
And I believe everybody, kila mmoja atainuka kiwango.
Kairuk ajo ore pooki ng'ae naa kedumunye teroruata.
Lazima ufikie maono na ndoto yako.
Lazima piibaiki enkiderder ino.
Niliwapa mfano wangu na ushuhuda wangu.
Aishoo ntae enkitanyanyukoto washakenisho ai.
Mimi huwa nachukua kama mimi nilikuwa, I was like Joseph, I was like David.
Anyanyukie apa nanu, airo apa nanu kewon ai enaa Daudi arashu Joseph.
Mimi nilikuwa kama hawa, maana kuna nimepitia haya yote aliyopitia Daudi, aliyopitia Yusufu, mimi nimepitia yote.
Amu ore kuna naimayie Daudi wenaimayie Joseph naa kaimayie pooki.
Lakini kwa sababu Mungu aliona ndoto, aliweka ndoto ndani mwangu na maono haifi, yanaendelea kutimia.
Kake ore amu etipika Enkai enkiderder atua nanu naa keloito dukuya alo abaya.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo usione hivyo ati kwa sababu umeolewa na mtu, umeolewa kwa boma maskini.
Neeku midol nejia amu kiyama oltung'ani aisinani.
Mimi nilikataliwa na wasichana wa Kimasai,
Aatanya nanu ntoyie ormaasai amu maata enkaji, maata enamanya, kai aya entito olopeny.
maana mimi sina nyumba, sina makao. Sasa nitapeleka wapi msichana ya watu? Saa hii huyu mtu namuona, hakuna msichana Masai angenikubali, wala hakuna mzee angekubali kunipa msichana yake.
Ele tung'ani tenadolta. Meetae entito ormaasai naanyorru. Nemeetae orpayian laidim aishoo entito enye.
Hakuna, maana sina hata umbwa, na baba yangu hana, mama yangu hana,
Metii. Maata ninye oldia. Nemeeta papai lai. Nemeeta yieyio.
hatuna makao.
Meeta enekimanya.
I tell you, nakumbuka the other miaka ingine tuliishi kwa boma ingine hapa.
Kitamanya apa enaang'.
Hii boma
By the way, hii boma ambaye hii msichana ameolewa
Ore enaang' namanya ena tito naa enaang' ormarei lang', ormarei lang'.
ni yetu, ni familia yetu pia. This is my family. So kuna wakati niliishi, tuliletwa, maana mama alikuwa leo wiki mbili tutaishi kwa hii boma,
Amu kemanya apa papa yeyio enkae ang',
mwezi mbili tunaishi kwa boma ya watoto,
nekintoki aabik tenkang' oonkera.
mwezi ingine moja tunaishi kwa Chief Lembeka.
Ore enkae kata nikibir tenkang' e Lembeka.
Wakati mwingine ninapelekwa nakuja nachukuliwa, si unipe hii kijana naye sura, hii kijana, si unipe hii kijana akanichungie mbuzi yangu huko, alafu kwa mwaka nimpatie mbuzi moja.
Emai mtaki ele ayioni mashomo alo airrishore ntare, airririe ntare tidia kop.
Nikabebwa, maana sina mwenye, hakuna, ni pahali popote tu napelekwa.
Ake anapi ake pooki wueji.
So ndio nikasema mimi ni zaidi hata ya Yusuf.
Alang' ninye Joseph.
Lakini kulikuwa na ndoto na maono ndani mwangu Mungu aliweka.
Kake etii apa enkidetidet wenduata atua nanu.
Nakumbuka tukilala kwa hii nyumba ya Kimasai hapa, kwa hii boma tulilala tukiishi hapa.
Adamu pee kiirrag enkaji ormaasai tene.
Na ingine tukaishi siku ingine wengine wale Sawoyo pale.
Nikimanya enkae wueji ole Sawoyo tene.
Hii ni Oleporeka.
Ore ena naa enole Poreka.
Nakumbuka tukiishi na tukakosa. Nakumbuka wakati mmoja one day nyumba ilijaa, maana ile ya Kimasai. Basi njoo la yoga dowe rakulren. Wacha vijana walale chini kwa majivu, chini karibu na moto hapo,
Nchoo ilayiok edou airrag oltiren amu metii ninye oloondo nemetii irbokisi.
kwa sababu hakuna ngozi, hakuna nini.
Amu meetae enchoni, meetae iloondo.
Well, na shuka ni kamoja imefika hapa kidogo, so nifunike.
Naa orkarasha obo iyata lintoipie naa enchoto nabo etii.
Ni kama watoto tu wa umbwa, you see tu.
Etiu ake enaa nkera oldiein.
Lakini ikifika asubuhi saa 12 naamka mbio, nikikimbia napita kwa mto kwa hii daraja, ninajimwagia maji haraka haraka ili nitoe vitu kwa macho, nikimbie shuleni.
Nchere nakwet orkeju tende nalo aisuakino enkare paitai inkiliket toonkonyek paajing' sukuul.
So you are very lucky.
Neeku ira iyie karsis oleng.
Usione kama ndio mwisho wa maono na ndoto na matarajio yako. No, kuna zaidi Mungu anaweza.
Midol ajo enkiting'oto enkidetidet ino wena yieunot inonok.
Kuna mambo Mungu anaweza fanya katika maisha yako.
Eeta Enkai nkulie tokitin.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Lakini tatizo ya watu wa Mungu ni kuridhika na hali ulionayo.
Kake ore enyamali oltung'anak kumok naa peepuo aitirring'a.
Tafuta Mungu.
Ng'aru Enkai.
Kilichonifanya maono yangu na ndoto ifike saa hii mahali imefika, ila bado ni kumcha Mungu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ujumbe niko nayo.
Ilo orkilikuai laata.
Kwa Mungu tunayemwabudu yote yanawezekana.
Ore tenkai nikigira aserem naa kidimayu pooki.
Inawezekana.
Kidimayu pooki.
Amen.
Amen.
Ukawa na boma yako, ukawa na watoto wa maana, ukawa na mali ya kila aina, na baadaye ukawa baraka kwa watu wengine.
Nitum enkang' ino. Nitum inkera etipat. Nitum imali e pooki. Ore ade niaku emayianata ooltung'anak.
So never give up.
Mincho kigila tau.
Usikate tamaa.
Mincho kigila tau.
Haleluya.
Haleluya.
Inawezekana.
Kidimayu.
Sasa hii bwana, hai mwanaume ameoa, mimi sasa nitakuwa mke ya tatu au mimi nitakuwa ya nne.
Amaa taata ele lee, enkitok enaa kaaku eniaja?
Ndio, lakini Mungu anaweza akaniinua hapo nikawa mtu tofauti.
Ee, kake kaidim Enkai atudumu tine naaku oltung'ani opaashari.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Inawezekana.
Kidimayu.
Na kama Mungu hataki, akitoa atakupatia wengine, atakupa yako ule ambaye ni yako, na mtakwenda mbali naye.
Tenemeyieu Enkai, ekintayu Enkai tine nekincho likae ilo lino naa ipuopuo enelakua oninye.
Amen.
Amen.
Mimi nimewahi funga ndoa hata ya mama anaye watoto watano.
Ateena
Ndoa, ndoa nzuri.
enkiama enkitok naata nkera imiet.
Baadaye hao watoto watatu wakaenda ng'ambo,
Ore ade nena kera, ore uni nepuo nkuapi eboo, netum isiaitin too nkuapi eboo o te Canada.
wakapata kazi ng'ambo, Ulaya, Amerika, Australia na Canada. Mpaka leo wako huko, ni citizen.
Ore tenakata naa loopeny ina kop.
Lakini huyu bwana alipooa huyu mama, kila mtu alimchukia kwa boma yao.
Kake ore peeme, ore pooki ng'ae nibayu tenkang' enye.
Sema huyu sasa amekwisha.
Ore ele iting'o
Anapeleka wapi mama ya watoto tano?
enkitok oonkera imiet, kai eya?
Anapeleka wapi? Lakini mimi niuliza, mmeomba Mungu? Ndio pastor.
Itoomono Enkai? Ee, kitoomono pasa.
Kabisa. Na wewe mwanaume?
Pii oyie olee ime amu ormaasani.
Aroma na maana alikuwa ni Masai. Masai na masikio yake na
Masi ore nkiyiaa enyenak idiowueji etii.
Roma. Na mama pia ni anauza soko na mboga na nini.
Naa emirita entasat imboga.
Anaenda soko ile leo, yuko 46, yuko Magadi, yuko.
Elo taata eldo sokoni, etii emakat.
Kama mama umesikia? Hii mwanaume nani? Na alikuwa ana boma, hii mzee alikuwa ana boma.
Meeta apa ele payian ang'.
Lakini alikuwa anafanya vibarua.
Kake eesita apa nkibaruani.
Saa hii ni milionea.
Ore tenakata orkarsis.
Na wale watoto wote wale, ile mali yote wanatoka kule Ulaya, Amerika, inakuja kwa boma hii.
Ore nena kera pookin naa teneitayu imali pookin neponu inaang'.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo anaweza kuwa baraka.
Neeku ebaiki neeku emayianata.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Meetae enemidimayu tenkai.
Sijui kwa nini naongea haya, maana siongeagi.
Mayiolo ajo kanyoo pairorita amu mairo oshi.
Lakini lazima kuna kitu Mungu ananena kwa watu.
Ebaiki neeta entoki nairorita Enkai tiatua iltung'anak.
Amen.
Amen.
Mimi naongea katika roho.
Airorita tenkiyang'et oltoilo lenkai.
Ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo usione kama hiyo. Kama mimi nililala kwa mabox na nikalala kwa varanda, nikalala chini, nikakula pamoja na umbwa. Unajua wengine mimi nasema ni vizuri, Yesu anaweza.
Kidimayu.
Hizi ni alama ya umbwa.
Ore kulo naa nkiporok oldia.
Hizi ni alama ya umbwa. Umbwa aking'ang'ania mfupa na mimi nang'ang'ania.
Ibung'ita oldia looito naibung'ita sina.
Kwa jalala, kwa pipa.
Pee kinya toljala
Ndio hizi alama hizi, unajua nawaonyeshaga lakini hamwamini.
nkiporok kuna oldia. Kake aitodol intae kake mirukito.
Na inatokea huku na inatokea huku.
Nekiworro oldia.
Na hakuna hakuna mtu wa kunipeleka hospitali. Kwa hiyo nakaaga mpaka inapona yenyewe.
Netoni omishiu openy.
Kama Mungu alinitoa huko, Yesu akaniponya, akanikomboa, akanifanya hivi nilivyo.
Amaa tenaitayio Enkai tine, naishiunye Enkai,
Kwa nini asikufanya wewe?
naalaku Enkai naitaas, kanyoo pemekilaku iyie?
Huyu Mungu anaweza.
Kidimayu tenai ang'.
Yesu anaweza kabariki mtu.
Kidimayu. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Shikilia ndoto yako, maono, utakwenda mbali.
Mbung'a enkiderider enduata naa ilo enelakua.
Amen.
Amen.
Mungu wa Israeli awabariki.
Metamayiana Enkai ashe.
Hiyo ndio nataka nikuambie.
Ina taa ayieu najoki intae.
Inawezekana kwa Mungu.
Kidimayu tenkai.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.